Ziwa hili linaitwa Nyangara, maarufu sana katika jiji la Uvira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziwa hili lina samaki wa kila aina, na pia ziwa hili linawasaidia wakaji wa maeneo haya kwa kupata maji ya kufulia, pia hata maji ya kupikia, kuoshea vyombo na kuoga vile vile. Wakahaji wa maeneo haya wananufaika sana na ziwa hili kwa sababu wanalitumia kama kitega uchumi. Watu huvua samaki kwenye ziwa hili na kuuza samaki hao, mwisho siku wanajipatia kipato. Wengine wanaendeza maisha yao kwa kipato kutoka kwenye ziwa hili. Baada ya kuvua samaki na kuwauza, wananunua nguo, kulipia watoto ada, pia hata matibabu na kununua vyakula vingine vya kula na familia. Watoto hawa wasiokuwa na miaka zaidi ya 15 hutumia pia ziwa hili kujinufaisha. Wanaweza wakatoka nyumbani kwao wakiacha maji ya ugali yakiwa jikoni na wanakuja kwenye ziwa hili, dakika 10, 15 inatosha kabisa kujipatia kitoweo na kurudi nyumbani kwao kuendeleza maisha. Wazazi wao mara nyingi huwatuma watoto, nendeni mkavue samaki, tayari maji yako jikoni, ili mkirudi mweze kula ugali. Na watoto hawa baada ya kutoka shule, hatua ya kwanza ni kuvua uniform, cha pili ni kuchukua vifaa vya kazi zikiwa doano ama makira. Wanakuja kwenye ziwa hili, chap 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 chap, wanapiga samaki, wanarudi nyumbani na maisha yanaendelea. Ziwa hili ni muhimu sana. Tunashangaa kuona serikali huagiza samaki kutoka Namibia yenye gharama kubwa sana, wakati ziwa hili lina samaki wa kutosha. Nini kinakosekana? Ni serikali kukosa mipango thabiti ya kuweza kunufaisha wananchi wake. Wanaweza wakaweka kiwanda cha kutengeneza samaki hapa na wananchi wa hapa wakanufaika na kiwanda hicho, wakatengeneza mitumbwi ya kisasa ya kuvua samaki hawa, maana humu ndani kuna samaki wakubwa kweli kweli, kambare wakubwa na samaki wengine wakubwa ambao hufa kwa uzee. Maajabu ni kwamba kuna samaki mmoja ambaye nimemwona akiwa ni kipofu. Kumbe kuna samaki vipofu pia. Dunia ina mengi sana. Ziwa hili ni muhimu sana. Mi mwenyewe mara moja moja huwaga nakuja hapa na kurefresh akili. Usikose kuwasambazia wengine maajabu ya ziwa hili.